Kwa sababu ya hafla ya empowerment ya women, youth and PWDs. Niliinvitiwa katika hafla kama hii kule Garbatula, na mimi najua hii hafla ambayo imekuja hapa leo ingefanyiwa mwezi wa 8, lakini kwa sababu ya ile vurugu ambayo ilikuwa imeletwa hapa Isiolo, ndio maana imechelewa ikafika lini hapa. Yale mi naomba ni moja tu, watu waongoje 2027 wapatie viongozi nafasi ya kufanyia wananchi kazi, ama namna gani? Ya pili, jamii ya Waborana. Jamii ya Waborana ni Sakuye, ni Gabra na Borana Gutu. Hawa ni jamii moja. Nataka niungane na jamii ya Borana Gutu, wazee wetu ambao siku ya Tuesday walitoa presa hapa wakisema ya kwamba kuna watu 10 ambao walienda kule State House Nakuru kukutana na His Excellency the President William Samoei Ruto. Hao watu walikuwa watu 10 na walikuwa wanasema ati wanawakilisha Waborana, na wakaambia His Excellency the President ya kwamba sisi kama jamii ya Waborana Gutu ati sisi tunahamia Wamunyoro. Iko siku tumetuma hao watu ati kuambia president ya kwamba tumeenda Wamunyoro? Iko siku tumewatuma? Nataka niambie His Excellency the President, wale watu 10 ambao walikuja kwako, wao ndio umepanga hiyo njama, wao wenyewe ndio walikuwa wanataka kwenda wapi? Wamunyoro. Sisi kwa president katika hii serikali yake ametupatia appointment ya PS, ya chairpersons, ya CEO, ametupatia madaraka mingi. Sisi kama jamii ya Borana hatujawahi kaa chini na kuambia na kusema kwamba tunahama kwa Wamunyoro. So hawa ni hiyo ni maoni yao, na sisi hatujawatuma wapi kule. Ya kustajabisha, hawa watu wakati walikuja kwa president kule Nakuru waliomba vitu tatu ikiongozwa na governor ya Marsabit. Kitu ya kwanza walikuwa wameomba rais ati avunje hii Isiolo County. Ati Isiolo County nini? Ivunjwe. Ya pili waliomba ya kwamba mimi kama speaker pamoja na clerk wangu Salad Boru Guracha ati tukamatwe. Ya tatu ambaye ni Fatuma Dulo ndo aliomba ati hii stadium irudishwe wapi? Kwa national government. Na mimi nataka kusema hivi, nataka niambie president namna hii, governor wa Marsabit akome kujihusisha na mambo ya Isiolo County. Marsabit County yenyewe imemshinda. Ukikumbuka the year 2022 mpaka wakati ya election, watu wa Marsabit Town waliuana na zaidi ya watu 200 walikufa. Ikabidi serikali ya wakati huo ya Uhuru Kenyatta ikaweka curfew from 6 to 6 mpaka wakati ya election. Na hiyo fitina ambayo walikuwa nayo huko Marsabit ndio wanataka kuleta hapa Isiolo. Sisi tumekataa na tumesema tafadhali sana rais, wacha kupatia gavana wa Marsabit, hawakilishi watu wa Isiolo. Marsabit yenyewe imemshinda, apambane na hali yake huko. Sisi tuko na gavana wetu na leadership wengine, so awachane na sisi, apambane na hali yake. Ati wanasema Isiolo County ivunjwe. Isiolo County Kwa sababu gani? Marsabit County yenyewe wakati iliweka curfew hawajavunja. Isiolo wamekuja ili kugonganisha jamii, na nataka niambie watu wa County Security Team, lengo ya hii watu ni kuleta insecurity katika Isiolo. Wanataka kugonganisha sisi na majirani yetu, na sisi hatuko tayari. Sisi tunataka amani. Jamii wa Isiolo wote wanaishi kama mandugu na madada. Hatutaki siasa ya nje ikuje kutusumbua hapa. Ya pili, ati wanasema mpaka jana walikuwa wanaongojea mimi na Salati tushikwe. Tunashikwa kwa sababu gani? Wanasema tushikwe kwa sababu tulisimama kidete na Gavana Guyo Kayole, na sisi tutasimama na gavana mpaka mwisho. Ya tatu, na nataka niwaelezee vizuri yale ambayo inasumbua watu. Wameona hii alliance ambayo Guyo Kayole ameform ni sure bet. Tukiwa na Gavana Guyo, alafu senator ikuwe ni governor, former governor Doyo, sio maneno meenda nywe, hiyo ndio inawasumbua. Na tunasema hiyo gari imeenda, hiyo gari ya moshi imeondoka, hatutasimama, tutaenda mpaka mwisho.